Nandi. I'll support a Nandi. Thank you very much. God bless you.
Mbona Mheshimiwa Osoro unasema ukweli? Unajua watu wa Kayole na hichi watu wa Kayole pia hawajui kwa nini mimi nafuataga Hustler Nation. I lost my mother nikiwa class 3 na nilikuwa nasomea Mukurweini, a primary school in Mukurweini. Kutoka class 3 mpaka class 8 nilikuwa napikia ndugu yangu mdogo tukitoka shule. Tulikuwa tunaenda shule bila viatu. Mpaka class 8 nikamaliza. Nikasomea huko Karatina kwa Rigathi, Kirimara, na mashida mingi sana. Nikakuja Nairobi kuhaso. Nikaingia Gikomba. Kidogo kidogo nikaingia Kayole kama makanga. Nikaanza biashara, nikaweza kununua matatu moja mbili. Watu wa Kayole wanaweza wakaniambia naweza wasimamia kama mjumbe. Nikajaribu 2013 kama sijui mtu yeyote, sijui mjumbe hata mmoja. Nikakuja namba 3. 2017 ikakuja ikasemekana, kijana, kabla uokote mabao ya kutoka hapa kwenda town na kurudi, utafikisha madhao lini ya kuweza kutufikia sisi wenye tunafanya kampeni? Nikasema Mungu yuko. So wakati nilifuata, nikafuata, nikaona hii Hustler Nation venye mnasema, me I know ni kumaanisha nini, kwa sababu mahali mimi nimetoka na mahali nimefika leo, sikuwa na mtu alikuwa hapa juu ananiambia nini. And these people sana sana wa Embakasi Central. Embakasi Central we have all the tribes, all the 42 tribes, they are represented here. Wakati walikuwa wanaenda kunipigia kura mimi 2017, hakuna mwenye alienda kupigia Mkikuyu kura, hakuna mwenye alienda kupigia Mjaluo kura. Walienda kupigia viongozi wenye watawasaidia kwa hii area. And I'm very happy because leo niko na watu wengi sana wenye wananiambia tufuate Hustler, tufuate hiyo maneno ya Hustler because we know where we are coming from. Mtu yeyote atakuja kusema ati hii kabila ama hii kabila isipigiwe kura ama kura inafaa kupigiwa kabila fulani, sisi tunasema kama kuna watu wanaweza umizwa na hiyo maneno ni watu wa Nairobi. Finally, kuna hii maneno ya hii yenye ilikuwa huko Mururu jana. Mimi ni wa kamati ya National Cohesion and Integration Commission yenye inaongozwa na Reverend Kobia. Reverend Kobia ndiye chair. Niliona watu wengine wameongea kidogo na hapa kina Sudi sijui wamesema nini, wameitwa na akina Kobia. Yesterday nikiangalia kwa TV kuanza mtu wa kwanza mpaka wa mwisho kumalizia, it was just hatred, hatred, hatred. And I promise, na nawaambia mimi ni wa hiyo kamati, tumeng'ang'ana na chair wetu ni Maina Kamanda, nyinyi mlimpatia akiwa nominated, si tukakosa. Maina Kamanda na akiwa chairman, kijana yake amemweka akiwa commissioner kwa hiyo kamati. Reverend Kobia akiwa nani? Chairman. Na hautasikia hata wakijaribu kusema jambo hata moja ya hiyo maneno yote wenye ilikuwa inaongewa jana, even profiling the community. Baka unashindwa, hii ndio Kenya yenye tunataka ama ni gani tunaenda? So Your Excellency, sitakaki kuongea mingi mimi. Mimi nasema tuko pamoja. Nataka niite mama yangu ya county na mheshimu, hata kama mimi si wa kwake, nilizaliwa huko, saa hii mimi ni wa huku. Mama ya county, makofi ya Mukami, makofi ya Mukami tafadhali. Women Rep Nyeri County.